Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu viongozi wa taasisi ya Arafa Hajj and Umrah Services na Waislamu tuliohudhuria hapa, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuhudhuria katika uzinduzi na ufunguzi wa taasisi hii ya Arafa. Pia niwashukuru viongozi wa Arafa kuteua msikiti wa Taqwa Bungoni kufanyia shughuli hii hapa. Sheikh Juma Mbanga alivyonieleza kama kutakuwa na ufunguzi na uzinduzi wa taasisi Arafa, nikasema hapa ni pake na ana amri hapa msikitini na amefanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kila la kheri. Kwa hiyo niwashukuru nyote kwa niaba ya msikiti wa Bungoni kwa kuifanya semina hii hapa, na maombi ya Sheikh Juma Manga ya kuwa mtakuwa mnafanya semina elekezi hapa. Milango ya msikiti huu ipo wazi wakati wowote, mnaruhusiwa kufanya hivyo. Na wakati mfupi uliopita ameingia ndugu yangu Ahmed Amana ambaye mara kadhaa anazungumza sana kuhusiana na mambo ya hija na kuonyesha masikitiko yake kuona Waislamu wengi Tanzania hawahiji. Ni katika nchi ambazo zina Waislamu wengi lakini mahujaji wachache sana. Mojawapo ni Tanzania. Sababu yake ni nini? Kwa nini Waislamu wa Tanzania hawaendi Maka kuhiji? Hawaelewi fadhila za hija? Ni mabakhili? Ni nini hasa? Sasa bila kupoteza muda, niombe taasisi ifanye mambo yafuatayo. Kwa kweli risala tumeisikia vizuri sana. Iliyosomwa na Sheikh Suleiman Al-Kindi, utadhani ni mwandishi wa BBC. Umesoma kwa ufasaha sana. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Naomba taasisi ya Arafa ifanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kuelimisha, tawia. Watu wengi hawajui fadhila za hija. Na Waarabu wanasema al-insanu aduwwu lima jahil, mwanadamu ni adui wa kile asichokijua. Hata misikiti mingi sana husikii wakazungumza habari ya hija na zaka. Ibada hizi hazizungumzi sana misikitini. Kwa hiyo watu hawana uelewa. Sasa taasisi ielimishe sana watu, iwe na semina mbalimbali za wafugaji, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara, waeleze umuhimu. Kwa hii ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, na ndio ibada pekee ambayo inafuta dhambi zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladatuhu ummuhu. Yule atakayekwenda Maka, yule atakayehiji na asitamke maneno machafu na asifanye ufuska katika ibada yake hija, atarejea katika nchi yake kama alivyozaliwa na mama yake, kafutiwa dhambi zake zote. Hivi Mama Samia atangaze aseme anataka wafanyabiashara wote waje Ikulu tena ya Dodoma siku fulani saa 2 asubuhi, wakifika pale watafutiwa kodi. Unadhani hali itakuwaje? Ikiwa kufutiwa kodi watu watakwenda pale, nadhani watalala pale pale Dodoma. Hivi kufutiwa kodi na kufutiwa dhambi, kipi kikubwa zaidi? Unafutiwa dhambi zako zote, unarejea katika nchi yako kama ulivyozaliwa na mama yako, dhambi zako zote zimefutwa, saghiruha wa kabiruha. Ibada hii kuna haja ndugu zangu ya kuieleza sana. Jambo la kwanza, niombe taasisi iwe na semina mbalimbali za kuelimisha umma, kuelimisha Waislamu, kina baba na kina mama, waone ulazima wa kutekeleza ibada ya hija. Jambo la pili, niombe taasisi Arafa iwe na ubunifu. Wakati mwingine kupata fedha taslim milioni 15 kwa mtu si kazi rahisi, lakini kama utafanyika ubunifu, watu wanaweza kwenda hija kwa wingi. Kwa mfano mathalan, kama tunatengeneza group la watu 10 10 na kila mmoja akawa anachangia kiasi cha shilingi 5,000 kwa siku, hizo fedha zitafika na baada ya miaka 10 wote watakuwa wamekwenda Maka. Nimepiga hesabu kwa mujibu wa maelezo tuliyosikia hapa, itakuwa leo 5,700 ukifanya mara 2360 ambayo ndio bei ya dola hivi sasa, utapata milioni 13,452,000. Ukigawanya hii milioni 13 Na 452,000 kwa watu 10 ni sawasawa na shilingi 1,345,200. Ina maana kwa 1,345,200 unaweza kwenda Maka mkiwa watu 10. Mmoja kaondoka mwaka huu, mwingine mwaka huu, mpaka baada ya miaka 10. Hii jambo linawezekana, na ndivyo wanavyofanya baadhi ya nchi nyingine kama vile Indonesia, wanakwenda kwa kuchangiana. Mmoja anasafiri hii, mwingine anasafiri baada ya miaka 10. Na miaka 10 si mingi. Nakumbuka tulianzisha umoja wa misikiti ya Ilala mwaka 96. Amepita Mkapa miaka 10 amemaliza, amekuja Kikwete amemaliza, amekuja miaka 10 kitu kidogo sana. Kwa hiyo wao wabunifu namna gani wanavyoweza kukusanya fedha za watu wanaokwenda Maka. Kama ni wafanya biashara, kuna watu wana majumba na anachukua kodi kwa mwaka. Kuna watu wanachukua kodi za frame zao na frame za wapangaji wao. Ukiwakusanya watu 10 ukasema huu mwaka mmoja tunampa mzee fulani aende Maka kutokana na kodi ya nyumba yake, ina maana baada ya miaka 10 watakuwa wamesha kwenda watu 10. Kwa kuna uwezekano wa mahujaji wakaenda wengi zaidi. Ukipigia hesabu fedha ambayo nimeitaja ni sawa sawa na shilingi 3,736 kwa siku, fedha ndogo sana. Hivi chips kuku bei gani hivi sasa? Chips kuku. Chips mayai bei gani? Tora bora. Chips kuku bei gani? Au zege bei gani? Hapa kwa Mzee Samata wanauza chips kuku shilingi 4,500, sababu mazingira yake si mazuri sana. Lakini mahala pengine shilingi 6,000. Ukienda mahala pakiwa nadhifu sana ni shilingi 8,000 chips kuku. Na kuna watu wanakula chips kuku kila siku. Sasa anaweza kapunguza mtu chips kuku na tukapata mahujaji wengi sana kila mwaka. Nakumbuka nilikuwa na baba mkwe wangu anaitwa Mzee Abdallah Ngamba, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Nilizungumza naye kipindi fulani, nikamwambia mzee, wewe unamiliki nyumba mbili, moja Sharifu Shamba, nyingine Ilala, na hujenda Maka, toa nyumba moja uende Maka. Mzee kakubali, akatoa nyumba yake ya Sharifu Shamba, na ile nyumba akapata nyumba nyingine Buguruni, akaenda Maka. Aliporudi Maka akakaa katika nyumba yake ya Buguruni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua mwaka 2010. Mzee mwingine anaitwa Mzee Kautipe, anakaa mtaa wa Bungoni. Yeye ana nyumba moja tu. Nilizungumza naye, nikamwambia mzee, wewe hujenda Maka, nenda Maka, toa nyumba yako. Akatoa nyumba yake, akauza nyumba yake, akanunua nyumba ya pili Kiwalani, akaenda Maka na akarudi. Baada ya muda mfupi pia naye akafa. Kwa kuna haja kuelimisha watu. Tauhid ni kitu muhimu sana. Watu waelimishwe, waelezwe fadhila za kwenda Maka, anapata nini mtu akienda Maka. Naamini likifanyika hilo linaweza likasaidia sana watu wengi wakaenda kutekeleza ibada ya hija. Na jambo la tatu, naomba taasisi ya Arafa tufanyie sensa tupate kujua hivi Tanzania kuna mahujaji wangapi, wanaume wangapi, wanawake wangapi, maimamu wangapi ni mahujaji. Wala inaweza kuhamasisha hii kwa kujua idadi ya mahujaji. Nchi nyingine mahujaji wanafahamika idadi. Leo ukiulizwa Tanzania mna mahujaji wangapi, hatujui. Sasa tufanye sensa, taasisi ifanye sensa, kwa ni taasisi imesajiliwa kiserikali, inaweza kufanya hilo jambo bila tatizo lolote, tukajua tuna mahujaji wangapi. Ni watu wahamasishwe sana. Bali katika baadhi ya nchi nyingine unaambia mtu akiposa anaulizwa, katika moja ya maswali anaulizwa amehiji. Kama hujahiji upate mke, kama hujahiji uowi. Indonesia ukipeleka posa pamoja na kutazama dini yako na tabia yako na hija, amehiji? Huyo hajahiji. Binti anakataa, siolewi na asiyekuwa haji. Utakwenda Maka, utakwenda Maka, utakwenda tu. Shampenda binti, shampenda binti na unaambiwa usipohiji uowi, watu wataoa. Sasa tufanyiwe sensa na pia tuzidi kuhamasisha. Na la mwisho pia niwaombe sana, mmetaja katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni uaminifu na tabia njema. Hapa katika msikiti wa Bungoni tulikuwa na taasisi ya hija na ofisi yake ilikuwa hapa msikitini. Taasisi ile iliwadhulumu watu. Watu walitoa pesa zao na hawakusafirishwa. Polisi wakaja hapa msikitini.
Katika watu waliotakiwa kwenda polisi Central kuhojiwa mimi, na almanusura nibaki Central. Sasa baada ya kuhojiwa nilipotaka kutoka, ambia subiri kwanza. Sema ho, leo nabaki. Leo nabaki. Subiri kwanza tupate maelekezo. Askari akatoka kenda juu kule, maelekezo akaja, acha aende, akitakiwa atakuja. Kinyume chake ilikuwa abaki ndani adhaminiwe. Na nikamwambia jamani, hao wapangaji tu, sisi hatuwajui. Wale wamekuja hapa kupanga. Wakaja waandishi wa habari hapa wa TBC wakanihoji, lakini walidhulumu watu. Sasa nimefurahi sana kusikia katika taasisi yenu mmetaja neno uaminifu. Taasisi nyingi zimekuwa si waaminifu. Wanawaambia watu, wanawatumainisha watu mtapata hiki, mtapata kile, wakifika kule Maka hamna chochote. Pia semina elekezi zinakuwa ndogo, zinakuwa chache. Niambia mtakula rakaa tatu asubuhi mayai na nini, nakuta mayai hakuna pia. Imekuwa kama za kitapeli tapeli hivi, kwa sababu zinaendeshwa kibiashara. Sasa nyinyi mmesema hamuendeshi taasisi kibiashara, mnaendesha kihuduma. Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulieni. Sasa mimi niwaombe Waislamu waliohudhuria hapa na mahala pengine, na Ijumaa hii naahidi nitalizungumza jambo msikitini, tuhamasishe sana watu. Na Sheikh Juma nadhani anajua kule mikoani kuna watu wanavuna korosho, kuna watu ni wakulima, wale kuna haja ya kwenda kuwafuata kule, kuzungumza nao na kuwaeleza ili wajiunge na taasisi hii. Naamini taasisi hii ndio taasisi ya kwanza mimi naisikia, taasisi ya kwanza nisikia. Sema kama hakuna, sijapata kusikia taasisi ambayo ipo kihuduma sio kibiashara. Ndio taasisi ya kwanza nisikia. Taasisi nyingi.